Ndugu zangu, kama ambavyo mmeniambia, mmeona vitu vingi kwenye mtandao, nikafikiri ili kuleta utulivu ni muhimu nikasema mimi mwenyewe. Moja, kwamba nimpongeze mkuu wa polisi wilaya ya Siha, dada yangu Zakia, amefanya kazi nzuri sana, hajalala jana. Aliamka alikuwepo na mimi kutoka saa 5 usiku mpaka saa 11 akihangaika kuhakikisha wale waliofanya hilo tukio la kumteka mke wangu na kumkimbiza na kumpiga wamekamatwa, na tayari wamekamatwa vijana watano, bado vijana watatu. Lakini niseme tu kwamba kwenye wilaya yetu hatujawahi kuwa na mambo ya vurugu, lakini kuna mgombea mwenzangu ambaye wapambe wake sasa ambao ni wapambe wa mgombea mwenzangu. Tunachosikitika ni kwamba tunajiuliza huyu mgombea mmoja, tuko 7, lakini wagombea wengine wanafanya vitu kwa ustaarabu, wana wasaidizi wao, wanafanya vitu kistaarabu, kwa sababu waliofanya hili jambo sio washabiki wa mgombea. Waliofanya hayo ni wasaidizi wa mgombea, ni watu 8 wamekuwa wakifanya hayo mambo, ni watu 8. Sasa wasaidizi wakuu na magari yaliyokwenda ni magari ya mgombea kwenda kumteka mke wangu. Maana yake tunajiuliza anatoa hicho kiburi wapi? Lakini katokea tukio la karibuni hapa, msaidizi wangu akakamatwa, wakaingia wakamweka kituoni, lakini hawa jamani nikafikiri labda ni matatizo ya kawaida ya uhalifu, vijana labda wamekoseana na polisi, lakini baadaye nakuja napata audio ambayo nafikiri tutawapa, inaonyesha kwamba kijana wetu ameingizwa ndani, lakini wakati huo huo vijana wa mgombea mwenzangu wanasema tupasue simu zao, alafu hizo simu tupasue, mwenzao anaambia hapana tuzichome, alafu baadaye tukaona gari limechomwa, ambayo gari kuungua gari mikononi ndani pembeni ya kituo cha polisi. Wamepitiliza mbali wao vijana kuweza kufanya matendo kama haya ndani kabisa karibu na kituo cha polisi. Lakini sasa jana wakafika mbali, mke wangu alikuwa ametoka hospitalini, nikamuomba amtembelee mheshimiwa diwani mstaafu, akapitia pale, akawa amefika Sanya Juu mjini, anakaribia Sanya Juu mjini, ameanza kwenye kuna lami mpya inajengwa Sanya Juu, kabla kufika Sanya Juu mjini kama mita 500 kutoka mjini Sanya Juu, akashangaa magari mawili yamemzunguka huku na huku na huku, wakaanza kukimbizana. Yeye wakaamua kuchukua uamuzi wa kukimbilia polisi. Wamekimbilia polisi, walipokuwa wanakata kona ya kuingia polisi, wale vijana wakawabloku, wakapiga gari mawe, mke wangu akatoka anakimbia, wakamkamata, wakapiga makofi na vitu kama hivyo ambavyo vilitokea, wakaumizwa, vilitokea mbele ya polisi. Mimi kikubwa, kwa sababu tuko kwenye uchaguzi, mimi ni shukuru polisi ilivyoshughulikia hao vijana. Naishukuru sana polisi ilivyoshughulikia vijana. Lakini mimi nasema Wasiha wenzangu, kwa hilo tukio hatujawahi kuwa na matukio ya ajabu ajabu namna hiyo. Uchaguzi huwa tunaupeleka unaenda kwa amani sana. Muombe mwenzangu, yeye tu anachotakiwa kufanya kuhakikisha amani ya Siha iko, asitume wahuni. Tumekuwa na miezi zaidi ya 8 wahuni wanazunguka na wanajifanyia mambo kama wanavyotaka kwenye Siha. Sio jambo zuri sana. Tufanye leo hii usiku upite vizuri, tuachie kile kilichopo kwenye vyombo vya sheria kiendelee kule kwenye vyombo vya sheria, kiendelee kufanyiwa kazi, tukae kwa utulivu. Lakini niwaombe Wasiha, nimesikia vijana wangu wanasema tunataka hao watatu wasiopatikana tuwatafute wenyewe, polisi wamechelewa kuwapata. Ninaomba vijana, msichukue hatua yoyote mikononi, waachieni vyombo kazi yao, wana utaratibu wao wa kufanya. Ninaomba msimguse mtu, sisi nyie kaeni kwa amani, sisi ndio tuna mtoto mwenzetu anataka tulete ugomvi hapa, mtoto wetu tumuulie katikati ya ugomvi. Sisi tunachoomba, tunachoamini sisi tunakwenda kushinda. Mwenzetu ameona hawezi kushinda, anataka tuanze kugombana ili tuharibu uchaguzi. Sisi watu wa Siha tusikubali watu 8 waende wakamchokoze mke wangu, kwa sababu wanajua watu 8 wao wakimchokoza mke wangu tutakasirika wananchi wa Siha. Na kweli nimewakuta kwa mamia kituo cha polisi, ili itokee fujo uchaguzi usimamishwe Siha. Na washukuru wale watu wa Siha kwa mamia ambao niliwaomba waondoke kituoni wakaondoka, na nawaomba tuendelee kutunza amani yetu, kwa sababu tumeshawashinda. Wanataka tuvuruge uchaguzi ili uchaguzi uahirishwe, watafute namna ya kujipanga nyingine. Tusiwape hiyo nafasi. Kulimekuwa kwa kweli na kuchelewa.
Kufanyika maamuzi, kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza wamemfukuza msaidizi wangu kwa Land Rover na ripoti imeenda na vijana wangu wakaondoka wakaenda kwa mheshimiwa DC na wakaenda wakamwambia tunaomba ushughulike na hao watu. Hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Lakini imetokea hii ya pili, nikaomba kwamba hao watu waliochoma gari wakamatwe, kwa sababu tayari kuna ushahidi kupitia video record. Kulikuwa na ushahidi kupitia video record. Lakini pamoja na huo ushahidi ilichelewa, alikamatwa na baadaye akatolewa, ambao dhamana ni haki ya kila mtu, lakini wametolewa tu baada ya dhamana haijaisha tu lisali moja, wameenda kufanya tukio lingine la kumpiga mke wangu. Na ndugu zangu, kumpiga mke wa mtu sio kitu kizuri sana. Nataka tu niongeze ili isilete hasira kwa mtu yoyote na kwa watu, lakini unaelewa, sidhani kama tumefika mahali hapo Tanzania. Wewe unataka ubunge, unaweza ukatuma wasaidizi wako wamshambulie mke wa mgombea mwenzako. Tunafika mbali sana, hatuhitaji mambo kama hayo. Na niwaombe vyombo, kwa kweli niwaambie watu wasilaumu sana vyombo. Vyombo vina utaratibu wake. Mimi niwaombe waviendelee kuamini vyombo vyetu, itajua baada ya wao kufanya mambo yao mengi, tutajua mbele. Lakini niwaombe vyombo vyetu, tunaomba vijana, watoto ambao bado wako, ambao ndio masteling na ndio wanaolindwa sana, na ndio tunadhani ndio wananchi wengi wanasema kuna baadhi ya watu wanawabeba. Tunawaomba au vijana wakamatwe, alafu mkondo wa sheria ufuate. Lakini niwaombe watu wa Siha, msitumie nguvu. Kama juzi nilivyowakuta kwa mamia kwenye kituo cha polisi, hapana, tusiende kwenye hivyo vituo vya polisi, tusigombane na mtu yoyote, twendeni tupige kura kwa amani. Hao watu wanataka kutuprovoke kwa sababu